Panasimuliwa kwamba mmoja katika wafalme waliopita nyuma, watawala, alikuwepo mtawala na mfalme ambaye alikuwa ana kibri, mafuta, jeuri. Yeye anataka umnyenyekee zaidi ya ile heshima, manake kimuona upige magoti, umnyenyekee sana, anajikuta kama Mungu mtu. Sasa siku moja alipita sehemu, watu wakawa wanasimama, wanamnyenyekea, wanamtukuza, lakini mmoja alikuwa amekaa, yeye hakusimama. Na naam, inafaa kusimama kwa heshima kwa mtu, lakini usilazimishe heshima na usifanye tena watu wapindukie mipaka, wakupigie magoti tena wakurambe, la. Basi yule aliyekaa, yule mtawala alipofika chini yake akamwambia, limadha la taqumu lisayyidik, limadha la taqumu lisayyidik, kwa nini wewe husimami kwa ajili ya mheshimiwa bwana wako mimi? Yule bwana akamjibu maneno ya hekima, akamwambia, aaqumu liabdi abdi, hivi mimi nisimame kwa mtumwa wa mtumwa wangu? Nitakuwa nimejidhalilisha sana, nisimame kwa mtumwa wa mtumwa wangu. Yani mimi nina mtumwa, kisha mtumwa wake nimsimamie, wakati wa mtumwa wangu anatakiwa aniheshimu mimi, aniogope mimi, mimi nikamwogope mtumwa wa mtumwa wangu. Yule bwana akamuuliza, unasemaje? Mimi bosi wako, mtawala wako, unaniambia mimi ni mtumwa wa mtumwa wako? Akamwambia, naam, ndiyo, kwa sababu mimi nimeyafanya matamanio yangu kuwa ni mtumwa wangu, na yadhibiti na yatawala. Mtumwa si hutawaliwa. Mimi nayadhibiti na nayatawala matamanio yangu. Kwa hiyo matamanio yangu mimi ni mtumwa wangu. Lakini haya matamanio ambayo mimi nayatawala yanakutawala wewe, na ndio maana unapenda kuwaonea watu, unapenda kuwanyanyasa watu, unapenda watu wakutukuze zaidi ya ulivyo cheo chako cha ubinadamu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa sababu unaendeshwa na matamanio, ndio maana unapenda sifa na cheo, ndio maana una kibri na jeuri, kwa sababu unapelekeshwa na matamanio. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wa matamanio ya nafsi yako. Haya matamanio ya nafsi yako ambayo wewe yanakutawala, mimi nayatawala. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wa mtumwa wangu mimi. Haya ni maneno ya hekima sana, na hakuna mtu dhaifu na kiumbe dhaifu kuliko yule ambaye anatawaliwa na matamanio yake. Nini cha kufanya ili uepukane na hili la kutawaliwa na matamanio yako? Mambo mawili. La kwanza ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba shetani na ndiye aliyeumba matamanio. Yasikutawale, bali wewe ndo uyatawale matamanio. Muombe Allah hivyo, kisha ambatanisha hilo na jitihada yako. Muombe Allah taufiki akuwezeshe sana. Muombe katika sala, nyakati za usiku na mchana, Allah nijalie mimi niwe ni mwenye kushinda shetani na matamanio ya nafsi yangu yanayonipeleka kubaya. Nafsi yangu iwe naitii katika yale mambo ya kheri inayonielekeza, lakini katika mambo ya shari niishinde, nimshinde shetani. Kisha ufanye jitihada, na jitihada hapa ni ya kweli na kweli, si jitihada ya mchezo mchezo.